Ahmed Ally na wenzake pamoja na huyo mzee uliyemuona kwenye picha
Mzee Dalali.
Mzee Dalali wanalishikilia njuga sana swala la Clement Mzize wakishirikiana na yule mama ili aondoke, si ndio? Kwa nini wengi hawajui? Wa Tanzania tunataka tuwaambie sasa hivi wanayafanya hayo kwa sababu wewe mwanamama ulikuwa wapi Clement Mzize wakati upo Iringa? Unajua watu ni watu wa kuangalia sana ujue. Yaani mji mama mshangazi huko mjini hapa. Unaangalia kuna kijana, na hili mimi nishawaambia Watanzania. Wachezaji mnaokuja Tanzania kucheza mpira, kuweni makini. Kuna mishangazi ipo kwa ajili ya kuharibu watoto vijana. Clement Mzize ameandaliwa huyu. Hakuna mechi iliyokuwa ngumu kwake kama mechi ya South Africa. Anakosa goli la kutupeleka sisi nusu finali klabu bingwa. Anakoga matusi milioni kidogo. Lakini Engineer Hersi anamtuliza nafsi yake. Mdogo wangu tulia, mwanangu tulia. Na kuona ukienda mbali sana, na kuona ukiwa mkubwa sana barani Afrika. Anamtuliza. Ndio maana niliwaambia Engineer Hersi kwa namna anavyoishi na wachezaji wake ni baba mlezi wa familia bora. Ndio maana unaona kuna mitoto tundu mingine imetoka huko, imeshachakaa, imepinda, inakuja hapa inasema Engineer Hersi baba yangu. Nidhamu huna. Engineer Hersi hawezi kulea mitoto kama hii. Engineer Hersi baba yangu. Wewe lini Engineer Hersi ametamka sio mwanangu nimemzaa? Nilishawahi kukwambia idara ya habari ya Dar es Salaam Young Africans ipeni saruti, ipeni heshima. Hao wana watu wengi wazuri. Engineer Hersi alicheza kama Pele Brazil, kuwachukua vijana wenye uweledi, akili nyingi, ubunifu, maarifa, kuwaweka pale, huku akisimamiwa na mbunifu mkuu wa taifa Ali Shaban Kamwe. Pale unaweza kuona jana ni kiasi gani wamewaingiza watu kwenye mtego, mpaka semaji kaingia. Wewe shahidi uongo, semaji hajaingia kwenye mtego?
Sikika msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuandika chapisho lake kwamba wanampigania kijana aondoke ambaye ni Clement Mzize.
Sio wanampigania, amesema baada kazi imemalizika. Shehe, Watanzania wanatakiwa wajue baada ya kulivalia njuga swala la Waridi hatimaye tumelimaliza salama. Kijana amepata timu nje ya nchi. Vita nyingine ni ukombozi, tumeshinda. Kwa nini alisema hivyo? Baada ya kuwa imetangazwa tangazo kupitia ukurasa wa Dar es Salaam Young Africans kwamba ofa imekubaliwa. Sio, umeelewa?
Wengi tulipotea hapo.
Mlipotea. Sasa ndo muwape maua yao sasa kina Ali. Wengi mlipotea mpaka semaji akapotea. Na mimi nikwambie, kama itawapendeza serikali wamtumie Ali kidogo. Ali anaweza akafaa hata kuwafichua wahalifu. Sio, unanielewa? Ali Shaban
Fichua
baba harusi anaweza hata akawafichua wahalifu. Kama serikali itaweza kumtumia vizuri mbunifu mkuu. Ali anaweza akatumika hata kuwafichua wahalifu kama alivyofichua watu ambao wanaleta fujo kwenye swala la Clement Mzize. Watu wengi walikuwa hawajui, na ili tuwaweke wazi. Ahmed Ally ni miongoni mwa watu ambao wameonekana kushiriki wazi wazi katika kumtia kichwa yule mwanamama. Alipampu jambo ili Clement Mzize aondoke. Taarifa zao tunazo. Ahmed Ally na wenzake pamoja na huyo mzee uliyemuona kwenye picha
Mzee Dalali.
Mzee Dalali wanalishikilia njuga sana swala la Clement Mzize wakishirikiana na yule mama ili aondoke, si ndio? Kwa nini wengi hawajui? Watanzania tunataka tuwaambie sasa hivi wanayafanya hayo kwa sababu Clement Mzize ndo mtu pekee ambaye anapeleka kilio mpaka sasa hivi Msimbazi, alafu ni mzawa. Wanaumia katika orodha yao, wana watu walikuwa wanatamani waondoke. Walianza na Mayele, walifanya dua sana akaondoka. Wakafanya dua sana, Feye kaondoka, wakajua wamemaliza, kumbe kuna jitu lingine liko nyuma. Kia Azizi Stefan, wewe ni shahidi, sio umeelewa? Aziz Ki anakuwa mtu hatari sana kwenye klabu ile, anawafunga mara nyingi. Wakaingia tena msikitini kupiga dua, wamepiga dua, Azizi kaondoka, wakajua wamemaliza. Clement Mzize huyo hapo. Clement Mzize amekuwa hatari kwao, kila wakiingia anao. Na nikutumia nafasi hii ni muombe sana Rais wa Dar es Salaam Young Africans kwa heshima sana, tunakuomba Clement Mzize, tunajua ana miaka miwili Dar es Salaam Young Africans, tunaomba huu mwaka kwanza huu atumikie tena, bado hajatupa kitu dhidi ya hao watani zetu.
Kipigo alichowapa bado wazima hawa. Anatakiwa apige tena kwenye kichwa, amalize kabisa shughuli, aondoke. Sisi kwetu tutakuwa kiroho safi.
Apige tena huku kuna watu wanamgombania kijana na wanasema kama mambo yameshakamilika tayari, kijana anaondoka.
Nasema hivi, Marisi ya kwetu sina miaka miwili. Nimuombe Engineer Hersi, huyu mchezaji muache kwanza. Bado hajatupa kitu wana Yanga kuhusu Simba. Bado tunamdai. Azizi amewapiga Simba goli mara ngapi? Mara nyingi amefunga Simba Azizi. Mayele amefunga mara ngapi? Bado Clement. Clement bado. Clement bado. Clement amefunga Simba mara mbili. Kwenye goli 5 na goli la juzi. Bado Azizi kawafunga Simba mara ngapi? Aishi Manula, sijui Ayubu, sijui nani amepiga piga sana. Kwa hiyo Clement kama Max tu, Max kafunga mara mbili. Sio umeelewa? Mara mbili kama goli 3 hivi nafikiri. Kwa hiyo bado tunamdai Clement Mzize. Hawa wanaopampu yule mwanadada ambaye hatambuliki hata FIFA. Mimi nakwambia hawa watu tumeshawajua. Ahmed Ally yumo, Mzee Dalali yumo, wakishirikiana na yule mwanamama. Wewe mwanamama ulikuwa wapi Clement Mzize wakati upo Iringa? Unajua watu ni watu wa kuangalia sana ujue. Yaani mji mama mshangazi huko mjini hapa. Unaangalia kuna kijana, na hili mimi nishawaambia Watanzania. Wachezaji mnaokuja Tanzania kucheza mpira, kuweni makini. Kuna mishangazi ipo kwa ajili ya kuharibu watoto vijana. Wewe Clement Mzize yuko Iringa. Yanga inakwenda pale kufanya mambo yake. Watu wanakwenda kama ilivyokuwa engineer juzi hapo. Amekwenda Kibaha, wote mashahidi. Watu wamemfuata bana, kuna Juma hapa kijana wetu, wakina Sekeli, wakina Baraka Yanga, bana kijana mali. Kibaha Finance chukua, tunakuomba kwa heshima. Peleke ataka kae pale. Engineer akakubali. Viongozi wa Yanga hawana baya, amechukua ameleta. Kijana yupo taratibu anaendelea na mazoezi. Amekuwa mkubwa, linajitokeza lishangazi. Linataka kuvoa sijui hivi na hivi, si ni kufanya hivi na hivi, mfanyeje wewe? Kijana anataja orodha ya watu waliomsaidia mpaka kufikia Dar es Salaam Young Africans. Mwenye Zahera, makocha wale wakina nani, wakina Saidi. Umeelewa? Kama taja taja pale. Wewe ulikuwa wapi wewe mwanamama? Ili tukuone mali, nenda kachukue vijana ambao wanahitaji msaada. Leo hii kuna wachezaji wanakuja hapa wanatafuta timu. Sehemu ya kulala kipengele. Sio, umeelewa? Sehemu ya kulala kama sehemu ya kulala ni kipengele, wewe kwa nini usiwatafute hao wachezaji ili uanze naye kuanzia chini mpaka juu? Lakini saizi mchezaji umeona ameshaanza kujipata ndio unakuja. Kwa hiyo tuwaambie kitu kimoja, viongozi wa Yanga hakikisheni Clement Mzize mmuuze akiwa amebaki mwaka mmoja. Huyu bado ana kazi na watu wa Simba. Hili genge lililotengenezwa la kutaka kutuchafua kwa watu kuogopa bakora za Clement Mzize, tunawaomba mshtuke. Kama hamjalijua hili, tunawaambia sisi tulioko mtaani tunajua. Mimi watu wengi wa Simba wananipigia hii pressure inayotengenezwa watu, sisi ni waoga. Mtafute mchungaji wa Simba atakwambia. Mandala mimi kaniambia, kaambia bana, miongoni mwa watu ambao ni hatari Yanga tunaogopa ni Clement Mzize. Ndio maana unaona tuna push, tuna pump maneno hapa ili aondoke. Wewe mshahidi, si umeona Ahmed Ally amesema wamemaliza. Maskini ya Mungu naye kaingia kwenye mtego wa Ali. Ndio maana nimekwambia serikali wamtumie vizuri Ali, anaweza akatumika vizuri kuwafichua wahalifu. Sasa umeona watu walivyojazwa kwenye kijiji. Akaja, yani Ali amewajaza watu wakajaa. Sasa hayo walikuwa ni msako wa kujua kwamba Clement Mzize yule mwanamama ana watu wangapi ambao wako nyuma yake wanamtia kichwa. Tukapata kuwajua kupitia mtego wa Ali. Hao hapo wakajaa kwenye sufuria. Tukawa tunawaangalia, semaji ile hapa limeshindwa kwenda Misri kule, limekatandika pale, lina ripoti habari za pre-season. Ili hapa tunaliona hapa linazurura zurura hapa na kanzu yake. Na yule mwanamama limshangazi unaliangalia hapa. Linapita pita Sinza pale Tandale uzuri. Hilo hapo.
Lakini kwa wakala wake Clement Mzize, kwa upande wake kwani amekosea wapi? Naona anatupiwa lawama nyingi, lakini hamtufahamishi wapi ambako yeye amekosea.
Wewe nikwambie kitu. Hawa wanaojiita mawakala wanatakiwa waende wakasome. Sawa? Katika engo ya mpira kuna sehemu unatakiwa wewe utambulike. Lilikuwepo darasa hapa. Katika Watanzania walifaulu wawili. Wewe ni shahidi, mpaka wakina Shafi Dauda wote walidondoshwa. Umeelewa?
Wawili ndio wanatambulika FIFA, CAF wanatambulika. Wewe unatambuliwa na nani? TFF wenyewe haikujui. Unajifanya from nowhere, umetoka huko kwenye kazi zako za mishangazi, unataka uje umsimamie mchezaji. Wewe ulikuwa wapi? Sio kwa sababu kijana na kuheshimu ndio unaanza kusema kwamba mimi ndio namsimamia sijui vitu gani. Huyu huyu alikuja kumwagwa na Mayele. Wewe umesahau. Mayele hawezi kusimamiwa na mshangazi kama ule pale, umejaa mambo ya Uswahili. Huko kule klabu huko nasubiri Fally Ipupa anafanya show na kwenda kutoa vihela vyako vya 3,000 3,000. Alafu umetoka huko kwenye show Fally Ipupa uje huko tena umsimamie Clement Mzize. Clement Mzize si ameandaliwa huyu. Hakuna mechi iliyokuwa ngumu kwake kama mechi ya South Africa. Anakosa goli la kutupeleka sisi nusu finali klabu bingwa. Anakoga matusi milioni kidogo. Lakini Engineer Hersi anamtuliza nafsi yake. Mdogo wangu tulia, mwanangu tulia. Na kuona ukienda mbali sana, na kuona ukiwa mkubwa sana barani Afrika. Anamtuliza. Ndio maana niliwaambia Engineer Hersi kwa namna anavyoishi na wachezaji wake ni baba mlezi wa familia bora. Ndio maana unaona kuna mitoto tundu mingine imetoka huko, imeshachakaa, imepinda, inakuja hapa inasema Engineer Hersi baba yangu. Nidhamu huna. Engineer Hersi hawezi kulea mitoto kama hii. Engineer Hersi baba yangu. Wewe lini Engineer Hersi ametamka sio mwanangu nimemzaa? Engineer Hersi ana watoto waliolelewa wakaleleka, wakina Clement Mzize. Kiazizi Stefan anaondoka Tanzania hii anasema la hasha, kwa mema niliyofanywa na Engineer Hersi siwezi kuondoka bila kutoa shukrani yangu. Anatuletea Mohamed Doumbia Magic. Anatuletea. Sio umeelewa? Djigui Diarra screen protector anatuletea mchezaji Kouma. Hichi hapa kifaa namba 8. Leo hii ninavyoongea na wewe Waarabu wameanza kutoa ofa.
Wameshaanza kutoa ofa.
Wameshaanza kutoa ofa, mchezaji hata mechi moja hana.
Doumbia.
Sio Doumbia, Kouma.
Kouma.
Yaani ile mechi ya juzi ile ya mazoezi na watoto wa kikosi B. Waarabu wameona wakasema asa kweli huyu hii mali. Wameleta ofa. Bado hawajamuona hata tarehe 15 pale nani? Amaholo hawajamuona, wametoa ofa.
Dhidi ya Rayon Sports.
Wametoa ofa. Hizi ofa zimekuwa nyingi. Namna gani? Yaani huu ni uongozi bora. Unafanya ofa ziwe nyingi. Kwa hiyo tuwaambie wakae kwa kutulia. Viongozi wanafanya kazi yao, tuwaombe viongozi waache kwanza ili dili. Awakande kwanza hawa watu. She, mabeki wote wameonja radha ya Clement Mzize. Unaweza ukaona mechi ya goli 2 Pacome Zouzoua anapiga kofi lile pale au pass. Clement Mzize anachukua katikati ya msitu wa watu, anaweka chuma, imewauma. Clement Mzize timu ya taifa anapiga chuma 2, inawauma sababu huyu akibaki huyu tumeumia tena. Wamemleta yule South Africa, beki yule. Yule hajaja kukutana na moto wa Clement. Clement atampelekea moto yule, mimi nakwambia.
Shine.
Hey, Rushaina wa Manara. Umeelewa? Hajakutana na Clement Mzize. Mimi nawaomba jamani, msimtoe Mzize. Ana kazi na huyu Rushaina huyu. Huyu ageuze kama viazi kwenye karai. Pa pa.
Shukrani Captain KIZINGA.
Asante sana.